Leo ni Novemba 30 mwaka 2020, siku nyingine tena ambayo tumeweza kukutana kuweza kujuzana yale yote ambayo yameweza kujiri hapa. Nipo moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo tumeweza kushuhudia tukio kubwa la kuapishwa kwa wabunge wawili walioteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mara baada ya kuweza kushuhudia tukio hili, tumeshuhudia wakiweza kuapishwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, lakini baada ya kuweza kuapishwa kila mmoja aliweza kupata nafasi ya kuzungumza na wabunge hawa wawili, Humphrey Polepole pamoja na Riziki Lulida waliweza kupata nafasi nao ya kuweza kuzungumza. Mbali na hivyo pia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai akapata wasaa wa kuzungumza kuwaonya wale ambao wanadharau shughuli za bunge na kusema kuwa ni kosa kisheria na haitakiwi kufanya hivyo. Pia akaweza kuzungumza wale wabunge 19 ambao wameweza kuapisha hivi karibuni kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kusema kuwa wale ni wabunge halali ambao ni wabunge wa bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani ameweza kuapisha na hivyo waendelee kufanya shughuli za kibunge, yeye anawatambua kama wabunge halali.
Wako rafiki zetu ambao hivi karibuni wamejipambanua kwa kukejeli shughuli za bunge, ni watahadharishe na kuwakumbusha, labda wamesahau, kwamba ni jambo lisilokubalika kwa mtu yoyote kudharau shughuli za bunge, kudhalilisha bunge, kudhalilisha uongozi wa bunge na hata kudhalilisha wabunge waliokwisha kuapishwa. Maboresho ya kanuni inayosimamia kiapo yanamwezesha mbunge mpya kuanza kutekeleza kazi za na kuwajibika kwa wananchi mara tu baada ya kuchaguliwa kwake au kuteuliwa kwake. Kwa hiyo wabunge wote wa bunge la 12 tuliowaapisha tunaendelea kuwatambua kwamba ni wabunge kamili wote, ikiwa ni pamoja na wale 20 wa chama cha Chadema, 19 na yule mmoja aliyechaguliwa ambaye ni Mheshimiwa Aida Khenani. Nashangaa wana Masonga tu hawa 19, yule mmoja wamemgwaya, wakiweza mfukuze basi, lakini sisi tushamwapisha na tunamtambua kwamba ni mbunge wa bunge hili la 12. Hayo yanaendelea huko ya kwao. Hivi karibuni nitawapanga wabunge katika kamati mbalimbali baada ya Mheshimiwa Rais kuwa ameunda baraza la mawaziri, kwa sababu kamati zetu za bunge ni kamati za kisekta. Tunaziunda kamati kufuatana na serikali vile ambavyo Mheshimiwa Rais ameiunda. Hatujiundii tu kamati za bunge, tunaziunda kwa malengo maalum ya kuisaidia serikali kuweza kutekeleza majukumu yake vizuri zaidi. Wakati huo ukifika, nitawapanga wabunge wote wote. Nikisema wote namaanisha wote, maana hata watakao kuwa mawaziri tutawapanga katika kamati ambazo ndio sekta yao inapoangukia. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wanahabari kwamba tuwe na weledi wa kutosha kuhusu shughuli za bunge, na sisi tusiwe sehemu ya kusikiliza upotoshaji unaoendelea, na pale ambapo tuna wasiwasi wa jambo lolote, basi ni vizuri kurudi kwa ofisi ya katibu wa bunge au spika mwenyewe ili kupata ufafanuzi wa jambo hilo. Na kwa maana hiyo nawaombeni sana, hebu waacheni wastaafu wetu wapumzike. Tuwaache wapumzike, wazee wetu wamefanya kazi nzuri iliyotukuka. Mambo huku nyuma yao yanabadilika. Kwa hiyo mnapowafuata wakati wao wana kumbukumbu zile za wakati ule, na huku kuna mambo mapya yanaendelea, mnataka kuwachonganisha wazee hawa na wananchi wa Tanzania, na si haki. Na nyinyi vijana hamwezi kuwa mnawachukulia out of context, yani si vizuri baadhi ya vyombo vya habari vinavyofanya namna hii. Waacheni wazee wapumzike. Kwa hiyo kama kuna jambo basi tutafutane. Kwa hiyo kwa wale walikuwa na wasiwasi kwamba wale wabunge 19 sijui kuna hili kuna hili, niwahakikishie wale ni wabunge kamili wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania. Na niwakumbushe wanahabari, kila mnapowatamka majina yao muanze na neno mheshimiwa. Najua kabisa ndugu Polepole hapendagi kabisa neno mheshimiwa, Lakini mtakapomwandika kuhusu bunge mtaandika Mheshimiwa Humphrey Polepole, maana ni kanuni ya bunge. Sasa tutafanyaje? Ninawaomba Watanzania wote tupige vita na tukatae sana ukandamizaji dhidi ya kwa kisingizio kile moja, kwa sababu ni rafiki yangu nimtaje tu jina, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Tulianza naye ubunge mwaka 2000, mimi na yeye tunafahamiana vizuri, japo alipigwa chini hapo katikati. Mimi nimeendelea moja kwa moja, mwenzangu alipigwa chini nafuu ya Kimbita na safari kapigwa chini, mzoefu wa kuanguka kwenye chaguzi, wala sio mara ya kwanza. Amesimama akaanza kuwatukana hadharani waheshimiwa wabunge hao wanawake. Kwa mtu mzima na mwanaume wa Kitanzania uliyefundwa, ni aibu kubwa kutukana wanawake hadharani. Ningependa kuchukua nafasi hii kumuonya na kumkanya mwenzangu asione sifa katika jambo hilo. Wanawake ni mama zetu, wanawake ni dada zetu, wanawake ni shangazi zetu. Hata pale wanapokuwa wamekosea namna gani, tuwatafute, tukae nao, tupate maelezo yao, na sio kuwafukuza kama vibaka na kuona fahari katika kufanya hivyo. Lakini pia wako wanawake, yuko mmoja aligombea hapo Morogoro mjini kwa chama hicho hicho, amesimama akiwaita wale wenzake ni COVID-19. Yeye mwenyewe mwanamke anatukana wenzake namna hiyo. Tunasononeka, tunaona kweli safari ya wanawake bado ni ndefu kufika mnakotaka kufika. Hamjui nyinyi wale 19 wamepitia mapito gani. Hamjui nyinyi kwa nini imekuwa ilivyokuwa. Ni ngumu. Yako mambo hatuwezi kusema humu. Viko vyama ni kampuni ya mtu. Mtu ni Mungu mtu. Bila yeye hakiwezekani chochote, na kwa masharti yoyote atakayoweka. Ndio jamii tunataka kujenga Watanzania sisi. Yaani mtu awe na chama na buruza anapotaka yeye. Ndio maana namwambia hawa 19 ni wabunge, labda wao wenyewe kwa kutumia utaratibu wa kikatiba ama wajiuzuru ama kutokea katika yale mambo ambayo kwenye katiba, lakini kwa yeye na Mnyika wake wale ni wabunge. Hawawezi wao na genge lao la wanaume wakaweza kufanya hivyo. Dada zetu, hata tuwe vyama tofauti, hata tuwe kabila tofauti, hata tuwe rangi tofauti, lakini ubaguzi wa aina hii wa kijinsia unatakiwa upigwe vita na Watanzania sisi wote kabisa. Ndiyo maana niliwaambia igeni Chama cha Mapinduzi. Hivi kweli rafiki yangu Freeman Mbowe, umesahau Mheshimiwa Halima alipovunjika mkono kwa ajili ya kufuata magereza? Umesahau Esther Bulaya alipopigwa kazimia, amepelekwa Aga Khan hajitambui kwa ajili yako Mbowe? Umesahau Esther Matiko amelazwa Segerea mara ngapi kwa ajili yako? Ningeweza kumtaja kila mmoja pale jinsi walivyosota kwa ajili ya wewe Mbowe. Mshahara wao ni kufukuzwa hadharani namna ile kwa utaratibu wa namna ile usiokuwa wa kiutu bila hata kuwasikiliza. Haiwezekani. Wewe nani nchi hii? Haiwezekani. Analalamika mwanachama wake Nusrat alikuwa yuko mahabusu, kwa nini ameachiwa na kuapishwa kuwa mbunge? Kwa alitaka afie magereza, katoka sasa. Huyu ni kiongozi. Hivi wewe una ndugu yako yuko kule, atoke saa 8 usiku, atoke saa 7 mchana, mradi katoka, si unasema alhamdulillah? Yeye analalamika, haiwezekani, haiwezekani, Wewe utakafie kule mtoto wa watu.
Kutoka hapa katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma tunakuwa hatuna ziada. Hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, aliko nyuma ya kamera ni Fadhili Komba. Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimejiri zaidi. Hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV. Asante, hadi wakati mwingine.